Mjadala mkubwa sana ambao umeibuka tangu siku za nyuma kidogo, watu huwa wanahoji, je, kujiremba, kujivika mapambo, je, ni dhambi mbele ya Mungu? Kujiremba ambako tunazungumzia hapa, kuna matendo yafuatayo ambayo yanafanywa na watu. Baadhi tu ni kwa mfano, kuna baadhi ya watu wanajichubua au wengine wanaita kujikwatua kwa kutumia madawa mbalimbali, kuvaa suruali kwa watoto wa kike au wanaume kuvaa nguo za kike, kupaka wanaita lipstick kwa ajili ya midomo na zile zingine kwa ajili ya macho, na kuweka kope bandia, mawigi, kuvaa hereni, bangili, pete na kadhalika. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 22 mstari wa 5 inasema hivi: mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Hapo tunaona ni wazi kabisa namna gani Mungu anataka watu wavae. Mwanamke asivae mavazi yanayompasa mwanamume na mwanamume asivae mavazi yanayompasa mwanamke. Neno la Mungu lipo wazi, lakini leo hii tunaona watu wanavaa mavazi ya jinsi tofauti. Mbele kidogo nitasema kwa nini watu wanalizika kuvaa mavazi ya jinsi tofauti na hawaoni ya kwamba ni machukizo au kwamba ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukija suala la kuweka alama kwenye miili yetu, yaani kuweka chata au chale. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 19 mstari wa 28 inasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha wazi ya kwamba alama yeyote tunayoweka kwenye miili yetu Mungu hapendezwi nayo. Pia ukisoma tena kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 21 mstari wa 5 na wa 6 unasema, wasijifanyie upaa kichwani, wala wasinyoe pembe za ndevu zao, wala wasichanje chale katika miili yao. Watakuwa watakatifu kwa Mungu wao, wala wasilinajisi jina la Mungu wao, kwa kuwa wao ndio wasogezao sadaka za Bwana kwa njia ya moto, chakula cha Mungu wao. Kwa ajili ya hayo watakuwa watakatifu. Tukiangalia pia suala la kujiremba kwa vitu vya thamani, usukaji wa nywele na aina yoyote ile ya mapambo ambayo binadamu huwa tunaweka kwenye miili yetu, Biblia inaonyesha wazi ya kwamba Mungu hapendezwi na hivi vitu. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Petro sura ya 3 aya ya 3 inasema, kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Vile vile ukisoma Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9 unasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Hapa pia Mungu anakataza kujiremba pamoja na mapambo. Na utakumbuka pia hata enzi zile Musa akiwa na wana wa Israeli, kuna siku Mungu aliwahi kumwambia Musa ya kwamba siwezi nikashuka kwa wana wa Israeli, maana yake ninaweza nikawaua kwa sababu ni watu wenye shingo ngumu, mpaka watoe vyombo vyao vya uzuri ambavyo wamevivaa kwenye miili yao. Hebu angalia kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 33 mstari wa 5 mpaka wa 6. Na pale chini utaona ya kwamba ule mstari wa 6 kwamba kweli wana wa Israeli wakaamua kuvua vyombo vyao vya uzuri. Kwa nini watu huwa wanakuwa wagumu kuamini haya? Ni kwa sababu shetani mwenyewe pia anafanya kazi. Kumbuka hata ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 wanakuambia kwamba nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote.
Nyoka ni nani? Nyoka ni shetani mwenyewe. Utakumbuka hata pale bustanini enzi za Adamu na Eva, nyoka aliweza kuwalaghai Adamu na Eva kwa kugeuza maneno yale yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwaamuru Adamu na Eva. Mungu aliwaambia Adamu na Eva wasiale wala kuyagusa matunda ya mti wa katikati, lakini Mungu pia aliwaambia waendapo wangekula basi wangekufa. Nyoka akawaambia hapana, Mungu alisema ya kwamba mkila hamtokufa. Kwa hiyo hata katika dunia ya sasa sheria nyingi za kwenye Biblia zinapindishwa, ni ujanja ule ule unaotumika. Yaani shetani anachukua ukweli kidogo na uongo mwingi, anachanganya, anapotosha watu. Leo hii swala la kujiremba, swala la mavazi, watu wanafikiri ni mambo madogo madogo, lakini ni kweli Biblia inakataza. Na ukiangalia kuna baadhi ya watu ambao wamebahatika kufunuliwa siri ya hivi vitu vingi, mapambo haya mengi yanatoka sehemu ambayo sio nzuri. Kuna ndugu mmoja aliwahi kunukuliwa akizungumzia hizi nywele bandia wanazoweka dada zetu. Aliwahi kusema hivi:
Kuna jamii fulani ya wazungu ambao nywele zao zikikua zikiwa ndefu zaidi zikakomaa, huwa wanazikata. Wakishazikata ndio wanaziuza kwa ajili ya kwenda kuuzwa maeneo mbalimbali ya dunia. Wakati huo huo nywele nyingine zikiwa zinatoka kwao wale ambao wamekwisha fariki, yaani kwenye maiti. Watu wakifariki zinakatwa hizo nywele, zinapelekwa kwenye mzunguko huo wa biashara, zinachukuliwa huko, zinapitishwa kwenye mashine, ndio zinakuwa bidhaa kwa ajili ya kuuzwa. Wakati mwingine zinachanganywa na manyoya ya kondoo, huwa inafanyika hivyo.
Shetani sio hadisi, shetani yupo na anafanya kazi, na lengo lake ni kuwapeleka watu motoni. Kwa jitahidi ewe Mkristo, yani usijaribu ukavunje imani yako kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Soma Biblia. Biblia ni neno la Mungu na tunaamini ya kwamba Mungu yeye ndio wa kumfuata. Na kuna ndugu mwingine aliwahi kunukuliwa kuhusiana na swala la mikufu. Hebu tumsikilize naye anasemaje.
Shehe wangu akanifundisha jini inaitwa Sharifu. Jini Sharifu ni jini yako zaidi ya 10,000, lakini kuna mfalme wao. Mungu ayalani kwa jina la Yesu. Huyu jini anakaa baharini. Yanapotaka kumwingia mtu huwa yanatumia kumtegeshea mtu vitu anavyovipendelea huyo mtu. Kwa watoto wa kike huwa wanakamatwa kwenye cheni. Inaweza karusha cheni, ukaogota, ukavaa, kumbe ni lenyewe limeleta. Unavaa matatizo. Na akaniambia linapomwingia mtu, dalili za huyo mtu anakuwa ni mtu mwenye kuumwa kichwa mara kwa mara.
Dunia inaharibika, tunaona kila siku. Leo hii hadi wanaume wanasuka na wenyewe nywele. Umeona? Hali ya kuwa kwa mwanamke tu amekatazwa. Utagundua kwamba kweli shetani yupo vitani. Na lengo lao ni nini?
Lengo ni lile lile, ukiangalia tu ikakuvutia, wao watakuwa wamefanikiwa katika swala zima la kuiangusha dunia. Na akaniambia, akanionyesha maana yake ya yale mavazi ya suruali ile ya mwanamke. Akaniambia lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kuangusha wanadamu, kwa ajili ya kuwakamata na kuwaangusha kupitia hizo suruali za kike. Kwa yeyote atakayeziona aweze kurubunika na kuanguka kupitia vazi hilo, na kwamba ni vazi maalum ambalo limetengenezwa kwa ajili ya kuweza kumaliza nguvu ya watakatifu, maalum kabisa kwa ajili ya kuleta mafarakano katika nyumba mbalimbali za watu.
Kwa ni kweli kabisa mambo haya ya urembo yote ni masuala ya shetani. Hebu angalia hata kuhusu nywele.
Kwa hiyo akawa amenieleza habari za huyo mtu ambaye alipewa kibali cha kutengeneza hizo nywele, na akawa amenitajia mpaka jina lake la huyo mtu. Akawa ameniambia huyo mtu anaitwa Darling, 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 lakini maeneo mengine pia wanamuita Dading. Akawa amenipatia tafsiri yake, kanipatia jina lake linavyotamkwa na tafsiri yake hata kwa Kiswahili kabisa cha Tanzania, ili niweze kumfahamu. Na yote hiyo ni kwa ajili ya kuweza kuniaminisha ili na mimi pia niweze kupata ile serial number iweze kunisaidia kwenye biashara yangu ya nguo.
Kwa hiyo akanionyesha tafsiri yake, akaniambia maana yake, maana ya hiyo darling ni kwamba yeyote ambaye atachukua hizo bidhaa na kuweza kuziweka kwenye kichwa chake kwa ajili ya kuvaa hizo nywele bandia, tafsiri yake au maana yake ni kwamba atakuwa ameweza kumchukua ama kumiliki bwana wake, kummiliki bwana, yani mme wake. Kwa hiyo hilo ni agano kabisa ambalo mtu huyo anakuwa ameingia kwa ajili ya kuweza kumchukua mme wake huyo. Hiyo ndo tafsiri ambayo nilielezwa. Sikiliza vizuri ndugu yangu, sisemi haya mambo kwa ajili ya kutafuta pesa, nasema kwa ajili ya kuokoa nafsi yako. Kwa hiyo akaniambia faida kubwa kabisa ambayo wanaipata wao kupitia hiyo biashara, wao ambao ni wamiliki wa ulimwengu. Akaniambia kwamba faida yao kubwa wao ni iwapo kama mtu mwanamke, binti, mama atakuwa amezivaa zile nywele bandia, moja kwa moja atakuwa amepatiwa bwana, nikimaanisha mme kutoka huko kuzimu. Anakuwa amepatiwa mwanaume wa kuzimu. Kwa hiyo anakuwa amepewa bwana wa huko kuzimu, na popote pale anapokuwa anatembea duniani huku, hata wanaume wa kawaida ulimwenguni watakuwa hawamsogelei, wanamuona kwamba ni mke wa mtu, wanamuona ni mwanamke ambaye tayari ana mme. Kwa hiyo anakuwa na laana hiyo, anakuwa na mkosi huo ambao unatokana na vile vitu alivyovaa kichwani, nywele alizovaa, nywele za bandia. Kwa hiyo iko hivyo, hata kama binti ni mzuri kiasi gani, na ndio maana utaona kwenye maeneo mbalimbali, vijiji mbalimbali, utakutana na binti ambao ni wazuri tu, ni wazuri, wanapendeza, lakini utashangaa hawawezi kuolewa kamwe, hawawezi kuolewa. Kwa hiyo atakuwa kwenye kile kifungo, lakini ni iwapo tu pale ambapo atamkiri na kumwamini Yesu Kristo kikamilifu kweli kweli, Yesu akamwokoa naye akakaa ndani yake akafanya mapenzi ya Mungu, basi atakuwa ametoka kwenye kile kizazi cha darling, atakuwa huru na ataweza kuolewa, atakuwa na maisha ya kawaida kabisa, lakini ni mpaka aweze kupata neema hiyo.
Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 unasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote. Amina.